Kama mwanamke siku zake zimezidi kuliko alivyokuwa mwanzo, je, zile siku zilizozidi inaruhusiwa kufanya ibada? Mathalan, anakwenda siku 3 kawaida yake, lakini ikatokea amekwenda siku 5 mpaka 6, hizi ambazo zimezidi anazoziulizia.
Naam. Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, ulama wanasema mambo ya mwanamke na siku zake, hukumu yake ni bahari ambayo haina mwisho.
Ndio.
Lakini mwanamke kama siku zake imezidi, mfano kama umesema siku 3 umezidi, umepitiliza, damu bado inaendelea. Tunasema kama wanasema ulama, aangalie ile aina ya damu, ile aina ya damu inatoka ni ina rangi gani, yukoje. Maana kina mama yeye anajua, anatofautisha baina rangi ya damu ya haidhi na damu ya nifasi na damu nyingine ambayo ni infection.
Ndio.
Ya damu ya haidhi hafanani yote damu nyingine. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Bukhari ya Muslim amesema inna dama alhaidh damun yu'raf, hakika damu ya haidhi damu inajulikana, ay yu'raf min qibla nisa, kina mama wanamjua. Sasa kama huyu dada yangu huyu ameona damu siku zake imezidi, tumuulize yeye, ma yeye mtaalamu hivi, yeye anajua hii kitu.
Ndio.
Je, hii damu umeona ambayo siku zake imezidi inafanana vile vile damu ya haidhi? Na damu ya haidhi sio nyekundu, ni nyekundu kama nyeusi, inafanana vile vile, kama sema inafanana vile vile ni haidhi. Kama anasimama anasema haifanani, na yeye sabata alama ya tahara yake, yani ushahidi ya kupata yeye tahara amshabata, baadaye kaja damu hafanani damu ya haidhi, hii sio haidhi, ni damu inaitwa istihadha am damu ya infection ila akhiri. Naam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.